Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi inalenga serikali ya uhalifu ya Kiev, sio Ukraine au watu wake. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema. Urusi ilianza operesheni maalum ya kijeshi mnamo Februari 2022, sio dhidi ya Ukraine au watu wa Ukraine ambao bado tuna uhusiano wa kindugu nao. Sio bahati mbaya kwamba baada ya 2014 karibu wa Ukraine milioni 7 walipata kimbilio kwenye eneo la Urusi. Lavrov alisema tano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya Ukraine, tulilazimika kuanzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya utawala wa wahalifu ambao ulikuwa umevuka mipaka kwa kuwa ulikuwa na hali ya kutokujali na haukuwa tayari. Licha ya juhudi zetu nyingi kwa miaka mingi kuacha vita dhidi ya raia wake wa kusini na kusini mashariki mwa Ukraine na sera ya ubaguzi kamili dhidi ya Ukraine wanaozungumza Kirusi ambao bado ni wengi katika nchi hiyo. Utawala wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ulifanya hivyo kwa kukiuka sio tu makubaliano ya Minsk ambayo yalipitishwa na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, lakini pia kanuni za msingi za kiutendaji za utendaji wa jamii iliyostaarabu na ukiukaji wa wazi wa haki za kimsingi za binadamu, ikiwa ni pamoja na haki za watu wachache wa kitaifa ambazo zimewekwa katika katiba ya Ukraine. Wasimamizi wa magharibi wa serikali ya Kiev ambao walikuwa nyuma ya mapinduzi ya kupinga katiba kwa Kiev miaka 10 iliyopita, sio tu kwamba wameshindwa kuwadhibiti viongozi wa kikundi cha Kiev wakati wote huo, lakini wamekuwa wakiipatia Ukraine silaha kimya kimya na kuitayarisha vita dhidi ya Urusi chini ya kifuniko cha kifurushi cha hatua za Minsk. Waziri alisema, tunafahamu hili sasa kutokana na ungamo la watu waliohusika moja kwa moja na hili ambao waliandaa na kusaini mikataba ya Minsk na kuiwasilisha kwenye baraza hili kwa ajili ya kuidhinishwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Poland imeipatia Ukraine karibu dola bilioni 3.5 za silaha na vifaa vya kijeshi. Hiyo ni tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal anasema, nikimnukuu, anasema tangu kuanza kwa vita kamili, Poland imeipatia Ukraine silaha na vifaa vyenye thamani ya karibu dola bilioni 3.5. Shmyhal aliongeza kuwa pande hizo zilijadili kuundwa kwa vituo vinne vya ukaguzi kwenye mpaka wa Ukraine na Poland, pamoja na ushiriki wa Warsaw katika miradi ya pamoja ya kiuchumi na miundombinu na Kiev. Kulingana na yeye, Ukraine inatarajia Poland kuondoa vikwazo juu ya mauzo ya nje ya mazao yake ya kilimo. Kwa kuongezea, Shmyhal alipendekeza Poland ishiriki katika ujenzi wa barabara kuu ya Krakowice, Lvov, Brod na Livni. Siku ya Jumatatu, Tusk alisema katika mkutano pamoja na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba Poland haiwezi tena kusambaza silaha kwa Ukraine bila malipo na itaipatia Kiev msaada wa kijeshi kwa misingi ya kibiashara. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Urusi itafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba ulimwengu hausahau uhalifu wa serikali ya Kiev na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kwenye kituo cha television cha Russia 1. Tutafanya kila kitu kuhakikisha kwamba mada ya hali ya Ukraine inasikika kila siku katika miundo yote, katika chumba cha mikutano cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na Baraza Kuu, katika kamati maalum na tume za Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa. Mwanadiplomasia alisema, tumeunda tume maalum kuhusu uhalifu wa utawala wa Kiev, dunia nzima itajua kuhusu hilo. Ninaahidi Zelensky hatasahaulika. Hapo awali chombo cha habari cha TASS kiliripoti kuwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amewasili katika makao makuu ya Umoja Mataifa kushiriki katika mkutano ulioombwa na Urusi wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu hali ya Ukraine. Zakharova alisema kwamba Lavrov atakuwa New York kati ya Januari 22 na 24 kushiriki ana kwa ana katika mjadala wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu Mashariki ya Kati na mkutano kuhusu Ukraine. Idadi ya mikutano baina ya nchi mbili pia inatarajiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile pia Lavrov liko jambo ameweza kulizungumza. Anasema nchi za magharibi hazitaki amani nchini Ukraine licha ya fedha zote wanazomwaga nchini humo ili kuendelea kuishi. Anasema wao nchi za magharibi hawataki amani hata leo, licha ya ukweli kwamba utawala wa Kiev unaendelea tu kutokana na misaada ya magharibi na hata wakuu wake wanaozungumza wanatambua hili. Lavrov alisema watu wengi nchini Ukraine wameanza kutambua kwamba adui wao wa kweli ni uongozi wa Ukraine ambao unapanda uongo kuhusu Urusi na kufuta historia ya pamoja. Kwingineko, ofisi ya kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ametaka uchunguzi huru wa kina kuhusu mashambulizi ya Donetsk. Taarifa yake imetolewa mjini Geneva. Taarifa hiyo inasema ni muhimu kwamba uchunguzi wa kina wa haraka na huru ufanywe ili kubaini ukweli Na wajibu wa shambulio hili. Uchunguzi unapaswa kubaini ikiwa shambulio hili lilikiuka sheria inayotumika kuhusu mwenendo wa uhasama. Hata hivyo, taarifa hiyo hailaani moja kwa moja shambulio hilo na hakuna marejeleo ya moja kwa moja ya wanajeshi wa Ukraine kuhusika na vifo hivyo. Kwingineko, zaidi ya ndege 10 za anga zisizo na rubani zimeshambulia eneo la mpakani la Urusi la Belgorod na baadhi ya risasi 18 zilifyatuliwa katika eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Nikimnukuu, anasema makombora matano ya mizinga yalirushwa kwenye kijiji cha Shchetinovka katika wilaya ya Belgorodsky. Vifaa sita vya vilipuzi viliangushwa kwenye eneo la Shchetinovka na ndege zisizo na rubani. Adui alishambulia kijiji cha Solntsevka na drone mbili na kutumia quadcopter kushambulia kijiji cha Krasny Hutor, na kulikuwa kuna majeruhi au uharibifu katika mojawapo ya vijiji. Ndege isiyo na rubani ya kamikaze pia iliharibu gari la kiraia nje kidogo ya jumuiya ya wakulima ya Rozovaya Rudka katika wilaya ya Borisovsky mnamo Januari 22, na hakukuwa na mlipuko na hakuna mtu aliyejeruhiwa. Wanajeshi wa Ukraine pia walitumia ndege isiyo na rubani ya kamikaze kushambulia kijiji cha Tishanka katika wilaya ya Volokonovsky ambayo haikusababisha hasara au uharibifu wowote. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.